Waandamanaji wenye hasira wamekusanyika hii leo katika jiji la Nairobi wakidai haki kufuatia kifo cha mshawishi wa mtandaoni Albert Ojwang. Waandamanaji hao wametaka sheria ichukuliwe na uwazi uwepo kuhusu kilichosababisha kifo chake. Waandamanaji hao walikuwa wamebeba mabango yanayoashiria ukatili wa polisi ambao wanasema umekuwa ukiendelea kwa muda sasa, kama anavyotupasha mwanahabari wetu Faith Njoki.
Vilio vilitanda katika eneo la biashara la jiji la Nairobi hii leo wakati wanaharakati na waandamanaji walipoandamana wakitoa malalamiko kuhusu kifo cha mwanablogi almaarufu Albert Ojwang aliyefariki akiwa katika kituo cha polisi cha Central. Waandamanaji wenye hasira sasa wanadai majibu kuhusu kifo chake cha utatanishi. Jaribio la polisi la kuwatawanya kwa vitoza machozi ziliambulia patupu.
Viva comrades, viva! Viva comrades, viva! Hata fanda anapata mshahara kidogo, lazima tumtetee. Sisi lengo letu ni moja. Viva comrades, viva! Lengo letu ni moja. We are not leaving this place until Lagat resigns. Viva comrades, viva! Viva comrades, viva! Until now, do not engage the police. Do not engage the police. Do not engage the police. Do not engage the police.
Hali ya mtafaruku ulitanda nchini baada ya marehemu Albert Ojwang kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa X ambapo kulisababisha kukamatwa kwake huko Homa Bay kisha kukabidhiwa kituo cha polisi cha Central ambako alipoteza maisha yake. Kukamatwa kwake na kifo cha Ojwang kumezua ghadhabu kutoka kwa viongozi mbalimbali akiwemo seneta wa Migori Eddy Oketch ambaye ametaka waliohusika na kifo chake kufichuliwa. Wito wa uchunguzi wa kina unazidi kutolewa huku